Ikiwa ni mwendelezo wa ziara zinazofanywa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa CPA Amos Makalla ya kuhakikisha anasikiliza na kutatua kero mbalimbali za wananchi wa mkoa wa Mwanza. Na leo siku ya tarehe 17 amefika katika viwanja vya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilemela kwa ajili ya kusikiliza na kutatua kero mbalimbali zinazowakabili wananchi wa maeneo haya. Na miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza ni pamoja na uwepo wa taarifa za upotoshaji juu ya wananchi ambao wameanzisha makazi yao kwenye eneo la uwanja wa ndege unaopatikana wilaya Ilemela mkoani Mwanza. Na hapa anatoa kauli kuhusiana na swala hili.
Huku Ilemela kuna watu aidha wanaishi kwa kupotosha wananchi au mabushi lawyer, haifaa wanasheria. Mimi jana kuna mtu kanipigia simu kaniambia, mkuu wa mkoa, nasikia wananchi wanatakiwa waondoke mwezi wa 11 au mwishoni, waliovamia airport na hawalipi chochote, na wananchi kule wana wasiwasi. Mkuu wa mkoa eti ulitamka siku 90 wao wameondoka. Nilitamka wapi? Sasa kwa sababu leo nakuja nikasema watakao kuja waibebe hii message. La kwanza sijasema hivyo. La pili, mimi ndio mkuu wa mkoa sasa, niko ana kwa ana na nyie, ndio mnatakiwa kunisikiliza, na nitakachokisema ndio kauli ya serikali. Lipo hitaji la kupanua uwanja wetu wa ndege wa Mwanza na kuelekea Mwanza kuwa international airport, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwanza. Hilo hitaji lipo, na hitaji hilo kama lipo, maana yake uwanja kama ulivyo utahitajika. Sasa hatua zipo ambazo tunazichukua katika kuelekea huko. Tunatambua pia wapo watu katika maeneo hayo ya uwanja wa ndege, na kama wapo, serikali, mnisikilize vizuri sasa. Jana nimeteua kikosi kazi kije kiwahakiki, kiwajue kwa majina, nani anakaa wapi, nani yuko wapi, kwa majina. La pili, kuelekea kuhitaji huo uwanja, maana yake kunatakiwa watu watoke, na wale watu wakitaka hapo kutoka lazima tuwajue ni akina nani na wameendeleza kitu gani katika eneo hilo. Kama tutaamua kusema sasa tokeni eneo hili tunalihitaji, lakini tuwe tumefanya uhakiki ni akina nani, lakini pia tuwe tumefanya kujua kwamba haya maendelezo aliyofanya yanagharimu kiasi gani, na tunahitaji uwanja huo, na mtaambiwa.
Mimi napenda sana nimpongeze mkuu wa mkoa hususan kwa hali ambayo ilijitokeza pale maeneo ya airport, wale wakazi wa eneo lile. Kwa kweli imeleta taharuki, ilikuwepo taarifa mbaya ambazo kwa kweli kila mtu alipata hofu, wale wakazi wa pale. Maana waliambiwa siku 90 tu wanapewa na baadaye wahame. Na hapo sasa mtu unakuta hajajiandaa, lakini bado hajalipwa na hamaji. Anakwendaje kuishi na familia, anaenda kupata kiwanja wapi? Sasa hilo jambo kwa kweli limeleta hofu kwa wananchi wakazi wa eneo la airport, lakini namshukuru mkuu wa mkoa kwa ziara yake ya vikao vya hadhara ya kupata kero moja kwa moja kwa wananchi. Amelitatua vizuri na ametoa maelekezo serikali. Ile ni jambo la uzushi, siku 90 jambo la uzushi kabisa. Kwa ametutoa hofu wananchi, na mimi nimefurahi kwamba kama kweli serikali imeliona hili na yalikuwa ni mambo ambayo yanatembea na kizushi ya kuchafua serikali, basi ni jambo zuri, maana ameliweka vizuri kwamba serikali inao utaratibu, itatoa maelekezo kwa wakazi wale, watalipwa fidia zao na watatoka kwa utaratibu wakiwa wamelipwa na watakwenda sehemu kwa amani.
Mwelewa mkuu wa mkoa pale ni kwamba amekanusha taarifa zile kwamba hazitambui, isipokuwa tu anachojua ni kwamba watu wasiendeleze yale maeneo, ule uwanja wa airport unapanuliwa kwenda kuwa Kiwanja cha Airport International. Kwa hiyo watulie, kama ni utaratibu serikali itaufanya, na fidia kama ni fidia watapewa ili kupisha ujenzi uendelee. Lakini ametoa rai ya ukweli kwamba hizo habari zilizoenezwa uvumi yeye hajatamka. Mimi nadhani watu wa namna hiyo ni wachafuzi wa serikali halali iliyoko madarakani. Inapasa serikali ifuatilie kwa kutumia vyombo vya dola, wale watu wakishabainika wachukuliwe hatua kali.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.